Na naiona nafasi kubwa ya Simba na Yanga kukutana fainali ya kombe la shirikisho.
Inawezekana au isiwezekane. Kwa sababu sasa hivi mechi za Simba na Yanga tutaziongelea mpaka zikichezwa. Kwa sababu tukisema tuziongelee mechi za Simba na Yanga kabla haijachezwa, inaweza mkaongea maneno matupu, mechi zisichezwe. Kwa hiyo tutaiongelea mechi ikishachezwa.
Una maana gani yani?
Na maana kwa sababu ishakuwa wimbi la watu kukimbiana. Kwa sababu ukisema tuizungumzie Simba na Yanga wanaweza kukutana CRDB. Kwa sasa hivi bado kuzungumza, kwa sababu tunaweza mtu mwingine akaenda kujivunja makusudi. Kusudi waende wasiende kukutana. Na hiyo linawezekana asilimia kubwa watu wakaenda kujivunja. Kwa sababu kuna watu sasa hivi wanaogopa kukutana na Yanga.
Kuna watu?
Wanaogopa kukutana na Yanga.
Mimi sija ni kama bana, kuna mwana Simba hapa. Bana, mimi namuomba mwana Simba mmoja anisaidie hapa bana, tupate ufafanuzi bwana Shenasoro. Manake tusiegamie upande mmoja.
Lakini hajaongelea kwamba hajaongea kuhusu Simba.
Tusiegamie upande mmoja.
Yeye kasema watu wanaweza kujivunja.
Tusiegamie upande mmoja.
Sasa aeleze watu gani kujivunja?
Unasema?
Singida wanajivunja kina nani? Je, Singida au JKT au na nani? Asema huyo mtu anayejivunja.
Bwana wewe umemuelewa Naso?
Simuelewi bado.
Labda ngoja nimpe mic. Shenasoro bana, watu hawajakuelewa.
Kwa hiyo watu wanaotaka kuwapa kuongea na mimi waangalie kwanza. Kama wanaumwa, tusema tuwapeleke dispensary Chama. Kama wanaumwa, sema tuwapeleke dispensary Chama. Kama bado hajamaliza mpe ongea afu utanirudishia. Kwa sababu mimi nilinyamaza kimya. Sasa naongea mimi, nataka nikishaongea watu wengine wanyamaze kimya. Sawa. Kwa hiyo kama bado ana hamu ya kuongea, mpe maiki aongea, akishamaliza utaleta kwangu. Nakwambia watu ukitaka wape kuongea na mimi waangalie wapo timamu. Kama wanaumwa tunawakaribisha Chama dispensary. Kwa sababu wewe umeniambia unaona kuna mechi inaenda kukutana Yanga na nani? Na Simba. Sawa? Nikakwambia mimi naweza Simba na Yanga. Sasa hivi mimi siwezi kuizungumzia mpaka ichezwe. Kwa sababu Simba na Yanga unaweza kuizungumzia isichezwe. Watu hawachelewi kujivunja. Mimi nimemwongelea nani? Nimemwongelea Stendi? Au nimemwongelea Singida?
Bana tayari umemuelewa bana. Nadhani
Nimemuelewa, lakini ndio maana kamuuliza. Alisema Simba na Yanga wanaweza wasicheze. Kuna watu wanaweza kujivunja. Sasa wanaojivunja kina nani?
Wao au Simba?
Wao au sisi? Wewe ndio muuliza.
Muulize.
Sababu yeye akasema kuna watu watajivunja.
Kwa kusema wazi.
Mechi ya Simba na Yanga haitakuwepo mpaka ichezwe. Je, watu watajivunja? Je, watajivunja nani?
Timu gani? Ajulikani kitaka mashabiki wapi? Akusema kama yeye Yanga.
Hajulikani, kwani kavaa jezi hapo?
Kwa amevaa jezi hapo. Hii Barcelona amevaa.
bana mimi nimemuona bana. Sawa.
Asema mimi Yanga, si ndio? Ikipangwa mechi ya Simba na Yanga wasijivunje, wazi kabisa kama huyo amezungumza nani?
Simba.
Simba. Lakini akisema watu kia nani?
Watu wane kina nani?
Bana msubiri, tuko live huku mnaitazama kamera. Hebu ongeeni kwa ukubwa zaidi mueleweke.
Asema hivi, mimi shabiki wa Yanga, si ndio? Mechi ikipangwa ya Simba na Yanga wasijivunje kama ile ya mara ya kwanza.
Ya Simba na Yanga. Ya kwanza
Lakini mafumbo ya nini? Si ndio? Kwa hiyo sasa sisi tutamjibu, si ndio? Subiri mechi ipangwe. Subiri mechi ipangwe, ichezwe, alafu tuone. Si ndio? Subiri mechi ipangwe, si ndio? Alafu tucheze. Wao mechi wao ndio walioharibu, sio sisi.
Sasa hapo mimi ndo napataka hapo. Huku unaitazama kamera kwa sababu uko live kabisa. Fafanua kwa uzuri hapo.
Wao ndio wameharibu kwamba wao ndio wenyeji wa mechi, si ndio? Wao ndio wenyeji wa mechi, sisi wageni, si ndio? Kanuni ipo kwamba mgeni lazima aende kwenye uwanja wa mechi akacheze. Wao wameona kwamba wao ndio wenye haki ya ule uwanja kipindi kile, wakati kanuni hiyo hairuhusu, si ndio? Wakaamua kufanya yale ambayo waliyafanya, si ndio? Wenye mpira wao wakaona hawa watu wana hoja, mechi imefanyaje? Wao wameahirisha. Mechi ile haikuvunjika, ile mechi imeahirishwa.
Mechi gani wewe unasema
Simba na Yanga ile ya kwanza tarehe 8, si ndio?
ya ligi kuu
Ile mechi haikuvunjwa, ile mechi imeahirishwa. Mechi iliyovunjwa ile ambayo tayari iko kwenye picha inachezwa. Hii mechi inaweza kuvunjika, lakini mechi kama hakuchezwa mechi ile mbaje imeahirishwa kwa mujibu wa kanuni ya mpira. Kwa hiyo yeye sasa aseme asiseme, mechi iko pale pale. Mechi ipo pale pale.
pale.
Subiri ipangwe afu tuone.
kombe la shirikisho ama CRDB Federation Cup tayari hatua ya robo finali imemalizika. Yanga anakwenda kucheza na JKT Tanzania.
Simba dhidi ya Singida Black Star. Ukijaribu kuchunguza inaonekana kama kuna nafasi nyingine ya Simba na Yanga kukutana fainali.
Yes, timu pia naiona japokuwa sio asilimia kubwa.
Unapenda?
Huwa natamani iwe hivyo.
Na unavutiwa yani na unaombea.
Natamani kwamba Simba na Yanga faje wakutane.
Kwa nini unatamani?
Ehe.
Lakini uzungumze kama mwana Simba, kwa nini unatamani?
Natamani nione timu yangu ubora wake.
Na ikichukua kombe.
Si ndio? Ile timu ambayo iliyoambiwa miaka 4 isubiri. Leo ipo nusu finali kombe la shirikisho la ndani, si ndio? Iko nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika, iko timu ya pili kwenye ligi kuu.
Hapo hapo mimi nataka tukitoka kwako natoka moja kwa moja na kuja huku na yeye anamaliza. Nafasi ya 4 umeitaja hiyo ya vilabu bora Afrika, Simba. Sasa hiyo wewe una maana gani?
So sisi namba ndio zinaongea.
Namba za
Namba za mpira Afrika zinaongea kwamba ukishinda mechi hii unahama hapa unaenda hapa. Sio mpaka wao waposti kafu. Numbers nasema kwamba ukishinda mechi hii unahama point 40 kwenda point 45.
hapo hapo nimekuelewa kwenye namba.
Huyu anashuka, huyu anapanda.
Yanga kwani yuko nafasi ngapi?
Waulize wenyewe, mimi sio yangu.
Tuzungumze.
Taarifa ambazo sio mpaka sasa hivi ya 12
Hata Mazembe
Alafu Simba.
ya 4.
Kwa hiyo hiyo sasa ina maana gani?
Maana kwamba Mtibwa, Yanga, Mbeya City wajifunze.
kwa nani?
Rudia kwa utaratibu kidogo.
Yanga, Mtibwa na Mongo wajifunze kwa Simba. Na sio hapa tu, mpaka Uganda, Rwanda, Burundi wajifunze kwa Simba. Kwa nini timu hii ubingwa hajachukua wowote ule wa shirikisho au kwa bingwa, lakini timu hii ya 4 Afrika kwa nini? Ni waandishi mfanye nini? Tafiti. Mfanye tafiti.
Namalizana kabisa na watu wa Simba.
Sisi hatuna hoja na mtu. Sisi tunatamba.
Namba zinaongea.
Tunatamba. Namba zinaongea. Na mtu yoyote akisema kwamba sisi tumefika finali, tumefika sijui nini, wao wana nafasi ya ngapi? Mtu hajafika finali lakini nafasi ya 4.
Kwamba je akifika finali?
Nafasi ya kwanza. Yaani hata hujachukua klabu bingwa, Simba na nafasi ya kwanza. Tunamshusha National Al Ahly, tunamshusha.
Mwandishi, siku zote, si ndio?
Sisi wakongwe.
Kwenye mpira wa kisasa namba ndio zinaongea.
Bwana nimemwona, msogea kidogo tu.
Eh?
Nafasi ya 4.
Huyo mchome huyo.
Sogea. Sogea.
Tena huko, nenda huko.
Uko live, twende na muda.
Niambie ndugu yangu. Shwari kabisa.
Sogea kwenye kamera.
Simba iko nafasi ya 4.
Itazame kamera.
Simba iko nafasi ya 4. Tumechunguza na tumeona ni kweli. Kwenye renki zile ipo, kwenye ubora ipo. Sasa watu wanashangaa, watu wanapinga, wanakataa. Hiyo ni kweli kabisa, wapo kwenye nafasi ya 4, Simba yupo.
Sasa hawa mbona wanakuita mchome tena?
Hawa ndugu zangu bwana, ni utani. Mimi muonekano.
Muonekano wake na ule msimamo wake. Hana msimamo maalum, aleweki. Anaogopa huko, anaogopa angegeuka yeye. Si ndio?
Muulize mimi naogopa nini? Mimi sikiliza.
Hawa umesikia?
Anakuuliza swali.
Hawa ndio wale kwenye asilimia 100 ya Simba, mashabiki wa Simba, hawa ndio wale asilimia 10 hawaeleweki. Ndio hawa hapa. Mchome, huyu Kahama, ya Simba Kamia, Yanga, wote ndio hao hao.
Sasa umesikia?
Bwana ngoja kwanza, mimi nakuuliza swali. Mimi nakuuliza swali, ngoja kwanza. Subiri.
Mimi Simba nimeweza kuishabikia mwaka 2000.
Ngoja kwanza, mimi nakuuliza swali.
Sasa naambiaje mchome?
Nini wewe unadhani kwa nini wana Simba wanakuona kama unageuka geuka?
Sio kugeuka, mimi nazungumzia soka.
Sawa, sasa ndio tuzungumze.
Najua mpira vizuri, kuanzia kwenye pichi, upangaji, kila kitu mimi naona.
Twende, wewe unasemaje?
Kwa hiyo kitu kikiwa kinaenda hivi vibaya na kwa pale pale akijakaa vizuri.
Nyosha sasa, watu wanakutazama.
Ndio nawaambia. Kwa hiyo kwa mfano kama Simba kipanga wakicheza vibaya, nasema bana pale Simba wamecheza vibaya. Na pale Simba pale wamezingua.
Haya, Simba dhidi ya
Ile mechi iliyoisha walicheza vibaya mpaka akasema huu ni uchoyo. Kweli si kweli? Muulize. Wachezaji wa kuleta uchoyo.
Ipo hivi duniani kote, si ndio? Kote duniani, maana kuna kocha wa makipa, kocha mkuu, si ndio? Kwa ajili kuangalia makosa ya nini ya timu. Hamna timu duniani yote ile kamilika. Jana mechi ya Barcelona na nani? Na Dortmund. Kwanza mechi 4-0, jana mechi 3-1. Si ndio? Kwa nini mechi inabadilika kila game ina approach yake. Usitegemee mechi za jana pia tucheze leo. Kwa ukuwa mtu wa mpira, kaangalie mpira.
Subiri kwa mpira hakuna subiri basi.
Usiende na matokeo uwanjani.
Kwa mpira hakuna, usiseme kweli hata kama ni madudu katika mpira.
Upi kweli?
Sasa kwa nini unakataa ukweli kwenye mpira?
Si ndio? Ukweli mpira uwanjani ndio ukweli, ukweli sio wewe.
Bwana.
Si ndio? Ukweli uwanjani sio wewe. Wewe toa tu ushauri wako.
Ukweli wa mpira uko uwanjani.
Ushauri kama kitu nikikiona vibaya ushauri nasema. Kuna Wayanga wangapi?
Bana ngoja kwanza tusiwe tunapoteza muda kama tunapiga kelele. Mimi nataka kitu kimoja. Kwa nini wana Simba wanakutuhumu?
Mimi nasema ukweli.
Sasa mimi nataka huo ukweli unaozungumza wewe, si ndio tunautaka.
Hapa mimi nimekubali. Hapa tumekosea. Hapa imeenda vizuri. Mchezaji huyu anacheza vibaya. Huyu yuko chini ya kiwango. Kwani usiseme?
Aya, sasa mimi nataka tuzungumze.
Ngoja, hawa au Yanga hao. Madudu ya
Tuache hizo porojo, wewe nisikize, tuachane hizo porojo. Simba dhidi ya Stellenbosch.
Hii tunashinda.
Sasa huyo bana, sasa mbona bado mnamtuhumu tena?
Mwambie hivi kwa takwimu gani anashinda?
Tunashinda, hamna timu pale.
Takwimu zipi anashinda?
Stellenbosch hamna timu.
Pale. 3-0 pale.
Stellenbosch hamna timu.
Hamna timu hii nimeiangalia mwanzo mwisho bwana. Mimi ndio kwamba mimi mwana soka.
Kwa Stellenbosch kibonde.
Wewe utakwambia.
Sawa bana, tunamalizana. Mimi nikimaliza huko nahamia huko. Mnakutana na vibonde.
Sio kweli. Timu pale Sio nampinga.
Unampinga mwana Simba mwenzio?
Sio nampinga. Namsawazisha. Ile timu pale Asilimia 50 kwa 50.
Wewe unashinda ushindi? Kwa nini?
Ile timu bora nao pia. Kuingia nafasi ya 4 pale, si ndio? Sio labda tu labda pale amebatisha. Ameingia kwa bora wake aliyojiwekea. Si ndio? Simba achange karata zake vizuri. Anaweza akashinda. Akisema tu timu kibonde tunaanza kutolewa kwenye mashindano.
Timu inacheza, nyuma bwana, mimi
Naamini, si ndio? Kama kijipanga vizuri kwenye uwanja anaweza kashinda, lakini kama akienda ovyo akafungwa, sababu mpira uko wazi duniani kote. Timu ndogo anamfunga timu kubwa. Huyo huyo kamtoa bingwa mtetezi. Nani atarajia? Kwa hiyo Simba na waasa wasiende kwa matokeo yale ambayo timu ile ni kibonde. Sio kweli. Mpira sasa hivi umebadilika. Yanga ameenda na matokeo uwanjani mechi na Msiaja. Amefanyaje? Wameenda matokeo wapi? Uwanjani. Bila kujipanga nje ya uwanja na ndani. Walikuwa wapi? Dodoma.
Wachezaji wote
Timu imeacha Dar es Salaam. Mwisho wa siku wamekuja hapa leo kwa nini? Yatima hawaeleweki, washike wapi? Kwa hiyo ndugu mwandishi, mpira sasa hivi unachezwa kichwani, sio mdomoni. Mpira sasa hivi ni science. Mpira sasa hivi
Sasa mbona kama kuna watu unawaambia kwamba science?
Mpira sasa hivi ni science.
Unawaambia kina nani sasa?
Kichwani, eh?
Unawaambia kina nani?
Kina Mchome, kina Meja, si ndio? Kina Nasoro, si ndio?
Yaani Wewe usimfiche, mwambie hii timu ya ndugu.
Na wengine wote.
Eh bana, sawa, mimi ngoja nihamie sasa kwa kina Nasoro. Eh bana, tuko live moja kwa moja. Nasoro umewasikiliza. Kwanza mwenyekiti, najua azungumzi sana kabla sijaweka kipaza kwa Nasoro. Nasoro saizi anavuta pumzi, anaandaa mabomu. Mwenyekiti, umewasikiliza wana Simba na wanasema inabidi mjifunze. Tuishie tu hapo.
Sasa tujifunze nini? Maana unajifunza nini?
Ngoja tu nimrudishie. Eh bana, mjifunze nini? Yuko wapi jamaa?
Naendelea kumsaidia yule.
Yule kula bana, wajifunze nini? Mwenyekiti anataka umjibu hapa.
Namsaidia maana kujifunza.
Sogea, jibu.
Sema.
Wajifunze nini?
Eh?
Mwenyekiti, bana, umeulizaje mwenyekiti?
Tujifunze nini kutoka kwao?
Haya.
Ehe. Science. Mpira unachezwa Mpira ni science.
Tazama kule kamera.
Wajifunze science ya mpira sasa ipoje? Tuache mpira mdomoni, twende mpira Uwanjani.
uwanjani.
Si ndio? Mpira ni takwimu, mpira ni namba. Si ndio? Leo mpira umehama kwenye talent. Si ndio? Mpira leo umeenda kwenye sawa, mpira leo umehama kwenye talent, umeenda kwenye sayansi. Walimu wengi sasa hivi mpira wanataka sayansi.
Bana, umemuelewa?
Mimi naamini.
Unajua ukiona mtu ana makelele mengi afu hajielewi. Kwa sababu unaposema neno science ndio zile chumvi na damu.
Sayansi
Ndio science pale. Sisi hatupo kwenye mpira wa sayansi hiyo anazungumza yeye. Sayansi ya mpira ya leo ni kuweza kutengeneza timu bora, sawa, uwekezaji mzuri, wachezaji na uhakika. Huo ndio sayansi ya mpira. Sio sayansi tujifunze kwayo kuweka chumvi kwenye viwanja.
Hawezi zungumza tu.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuwezi kujifunza kwa Simba hata kitu kimoja mpaka dakika hii. Na huyu anayezungumza habari ya kujifunza Yanga, wao ndio wajifunze kwa Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo kitendo cha Simba kujifunza kwa Yanga ndio Yanga anatakiwa apande juu zaidi. Yanga yuko juu zaidi kwa sababu Simba ndio kajifunze kwa Yanga. Umeelewa? Mpira mambo ya chumvi, mambo ya nini hayana mpira. Kama unajenga kikosi chako vizuri, unaweza kutengeneza kikosi chako vizuri, benchi la ufundi unaweka nalo, watu wa mshahara kwa uhakika. Huyo ndio sayansi ya mpira leo. Sasa nazungumza hawa, sayansi haipo duniani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi simwambii habari ya wao ndio wajifunze kwetu. Sayansi ya vijachumvi na nini waachane nayo. Sayansi ya leo tengeneza kikosi bora, wachezaji wenye nidhamu, wachezaji wenye uhakika na timu yako. Hiyo ndio sayansi ya mpira tunazungumza. Ambayo Yanga iko Afrika.
Sogea kuna mic hapa.
Ndio. Kama kuna swali lingine tuendelee.
Wamaliza, sisi tunaendelea tuna mambo yetu sisi hapa.
Sababu sisi hatujaongea, wao washamaliza.
Wao washamaliza huko. Hapo umetuchokoza tu
Umemaliza?
Kama Simba inauma wabadilishe
hapo. Kama hawajamaliza wamalize, siku ya kwetu ndio jambo.
wamalize, tukija
Kama
Ngoja njoo malizia kabisa.
Naongea hivi. Kwanza kwa naongea hivi.
Sasa wewe uangalie kamera.
Kwanza kwa timu bora. Lakini kama huna sayansi ya mpira, timu yako bora inakuwa ovyo. Si ndio? Napoongea sayansi ya mpira wanaelewa.
Atufanyie sayansi ipi?
Si ndio? Napoongea sayansi ya mpira wanaelewa.
Sisi
Makocha wengi duniani sasa hivi.
hatuwezi kuwa wachawi kama nyinyi mlivyokuwa wachawi Afrika.
Simama, simama. Simama.
Naongea hivi, makocha wengi sasa hivi duniani wanataka mpira kwenye kichwa, sio mpira wa talent.
Bado umemuelewa hapo?
Si ndio?
Ukimwambia mtu neno sayansi.
sayansi gani?
Sayansi gani?
Haya, jibu hapo ndugu yangu.
Ukotoe sayansi ya mpira.
Sayansi ya mpira ipo hivi, si ndio?
Ikoje? Format yake ni nini?
Ipo hivi. Mwalimu anahitaji mchezaji wa aina gani kwenye timu yake? Si ndio? Eneo gani muhimu kwenye timu yake? Hiyo ndio sayansi ya mpira ya walimu wa sasa hivi.
Yaani anamaanisha, ngoja kwanza,
Huyu amekwambia
Si ndio?
anamaanisha kwamba hivi sayansi ya mpira maana yake sawa ni kutumia akili uwanjani.
Ziko timu. Ziko timu ngoja kwanza. Ziko timu zilikuwa bora.
Tufanye nini ili tupite?
Si ndio? Lakini walifeli.
Kama wewe CAF klabu bingwa, wewe umecheza nini pale? Na solo. Klabu bingwa umecheza nini?
Kwa hiyo hapa nataka nimuulize hiyo sayansi ya mpira atumie kocha, atumie wachezaji?
Yuko wapi bwana? Au sawa wewe malizia.
Hayupo. Hayupo.
Yaani nilivyomuelewa yule. Unajua kuna vitu ndio maana tukasema yani yule alishindwa alitaka kusema teknolojia.
Twende kwenye hiyo sayansi. Hakuna muda fafanua sayansi. Wewe umemuelewaje? Ah, fafanua wewe.
Ehe, kwa sababu unajua Yanga washazoea kitu kimoja kwamba kabla ya mechi, yani kabla ya mechi wanapenda kujipa uaminifu 100% ya kusema sisi tunaweza, hali ya kuwa bado hujajua mpinzani wako naye kajipanga vipi. Umeona vizuri? Kwa sababu bila kujua kwamba mpinzani wangu naye yuko vipi.
Klabu bingwa Waarabu wale Waarabu na solo Waarabu hao.
Na nikamsikiliza ndugu yangu hapa alivyomjibu kwamba watu waache masuala ya chumvi. Au masuala ya chumvi anavyomjibu yule, ndio maana akamaanisha kwamba hata Yanga, kwa sababu kuweka chumvi unaweza ukaweka, lakini kwa kumtoa mtu mchezoni, hiyo ni yani ni akili ya kimpira. Na ndio maana hata wao kuna wakati wanaingia mageti ambao sio rasmi. Kwa sababu ya nini? Kuwatoa watu kimchezo. Kwa hiyo hizo njia ni ndio maana waambiwa ili mpira ni maarifa, mpira ni kutumia akili, sio maneno ya mdomoni tu. Kwa sababu ukiangalia mpira ili ucheze vizuri, unaweza ukawadanganya mashabiki wako. Ndio maana ukiangalia hata Engineer Hersi kuna siku aliwaambia kwamba tunataka kuvuka hatua hii kwenda hatua nyingine. Mwisho wa siku ile kauli ikaja kumuumbua, wakaishia pale pale. Kwa sababu gani? Unazungumza kauli hali ya kuwa wewe ni kiongozi, huchezi uwanjani. Wewe ni kiongozi, huchezi namba 9 wala.
Engineer alisemaje?
Alisema kwamba kwa sasa hivi tunataka kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine.